Wakati ratiba bado inaendelea, pia nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuweka hai tukiwa na afya mpaka wakati huu. Lakini pia nishukuru kwa sababu kalenda ya shule ilikuwa na mahafali haya, lakini pia tumepata kibali kwa Mwenyezi Mungu na kalenda yake imeturuhusu pia sisi kuwa hapa. Nipende pia kushukuru sana uongozi wa shule kwa kushirikiana pamoja na kamati ya wazazi, walimu na wote waliohusika katika kuiandaa haya. Lakini pia niwashukuruni nyinyi sana kwa sababu katika kufika kwenu hapa ni kwamba mmeacha shughuli nyingine mkatenga muda wenu kuja kushiriki pamoja. Ni preempt, lakini hata hivyo nitakuwa na machache ya kuweza kuzungumza, kushare na nyinyi. Tangu mwanzo, wakati tunaangalia maonyesho ya mafunzo ya wanafunzi kwa kadri walivyojifunza hapa, tumepata mambo mengi sana ya kujifunza. Lakini nipende kusisitiza msisitizo mkubwa ambao umejitokeza katika kila mazungumzo na katika kila maigizo na maonyesho na michezo ya wanafunzi walioonyesha hapa, kwamba wazazi pengine wengi tumeelekeza nguvu katika kuwatunza watoto badala ya kuwalea. Na kwa hiyo kumbe katika mipango yetu yote tuweke kipaumbele kikubwa sana katika kuwalea watoto. Ikiwa ni pamoja, naweza kukumbuka mfano mtoto mmoja akiwa anazungumza hapa, narudia maneno haya pia mgeni wa heshima aliyazungumza. Mtoto anasema mzazi yuko busy na kuendesha miradi yake, akishalipa school fees kwa ajili ya masomo yangu, hana muda tena na mimi. Hata mzazi hajiulizi kesho na kesho kutwa atakapokuwa yeye amechoka, na pengine mimi ndio ningekuwa mrithi wa hiyo miradi, nitakuwa wapi na nguvu ya kuendesha hiyo miradi kama sikujengwa katika maadili mema. Kwa nafikiri pamoja na mambo mengine ni kwamba tutenge muda mkubwa na tuweke kipaumbele katika kuwalea watoto wetu katika maadili yaliyo mema. Nafahamu pia tunapata changamoto moja kubwa wakati wa kufanya malezi kwa watoto wetu, hasa tunaposhindwa kubalance kati ya upendo na kumjenga mtoto. Nitoe tu mfano na kopi kwa mgeni wa heshima. Nilipata lifti kwenye gari ya mtu mmoja. Aliponifungulia mlango ili nikae katika gari, mtoto alitoka huko akaja akasema, baba, kwa nini unaruhusu mtu akae kwenye kiti changu? Na waweza kukumbuka kwamba wakati yule mtoto anagomba, baba alikuwa hawezi kusema kitu chochote kwa mtoto wake, na mtoto wake alikuwa amekasirika sana. Ni kweli kwamba kuna mafanikio makubwa katika material wealth ya mtu yule aliyekuwa akilipa lift ile, lakini unapoona mtoto anamgombeza baba, anamwambia baba, inakuwaje unaruhusu mtu anapanda kwenye gari afu anakaa kwenye kiti changu? Na baba amekuwa mnyonge kabisa. Hayo ndio maadili tunazungumza ya jinsi ya kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo kumbe yako matatizo mengine ambayo tunaona kwa watoto wetu, lakini na sisi pia tuna huo mchango kwenye kumomonyoka kwa maadili kwa watoto wetu. Kwa pamoja na kusema haya yote, ni pamoja na kusisitiza kwamba katika maisha yetu, katika kazi zetu, maisha ya kipindi cha sasa, maisha ya kidijitali, maisha yamekuwa mchaka mchaka sana. Lakini hata hivyo tuendelee kutenga muda mdogo ambao sisi tutakuwa tumekaa pamoja na watoto wetu, ambapo tutapata muda wa kuwajengea watoto wetu maadili yale ambayo tunayataka sisi. Ifahamike kwamba pamoja na kuwa na taasisi nyingi, kuna makanisa, kuna misikiti, kuna shule, kuna majirani, lakini kila nyumba ina utamaduni wake. Kwa pamoja tuzidi kuomba hekima ya Mwenyezi Mungu tunapowalea watoto wetu, tuwalee kwa hekima, tuongozwe na hekima ya Mwenyezi Mungu ili watoto wetu wakapata kujengeka wakiwa vizuri zaidi. Lakini pia tulipata muda wa kumsikiza mtoto mmoja hapa wakati wanafanya uwasilishaji. Alizungumza kuhusu kwamba yeye ni dansa mzuri, kwamba yeye ana hiki na kile, lakini pengine sio mzuri sana darasani. Kuna jambo jingine ambalo sisi wazazi pia tunashindwa kutambua, kama ambavyo imezungumzwa hapa, hakuna mtoto ambaye hana mahali anapofaa kuliko wengine. Kila mtoto akichunguzwa ana jambo lake ambalo ni bora kuliko wengine. Basi tu na sisi tutenge muda wakati tunakaa na watoto wetu tunazungumza nao, tutambue kwamba kila mtoto kuna mahali yuko talented, na sisi tuwe wa kwanza kuona talent za watoto wetu. Anaposhindwa kitu kimoja, kuna kitu kingine anakiweza kuliko watu wengine.
Kwa naomba sana na sisi tuliangalia hilo. Lakini imezungumzwa hapa kwa muda mrefu kwamba pamoja na mambo mengi tunayozungumza, tupate muda wa kuwalinda watoto wetu. Hapo mara ya kwanza au hapo zamani ilikuwa watoto wetu tusipowalinda wanapotea njia. Lakini tumefika katika zamani ambazo sasa watoto wetu tusipowalinda wanapotea, wanatoweka, wanakuwa hawapo. Asubuhi ya leo wakati nakuja hapa nilipata kuongea na mtu mmoja, akawa ananionyesha clip katika WhatsApp ambapo inaelekeza kwamba kuna watoto wawili jana wamepotea huko Sinza. Sasa unajiuliza, tumefika katika zamani ambapo mtoto wako asipolindwa na wewe, pengine anaenda kituoni, pengine anakwenda shule, anapotea kabisa. Tunajiuliza, tukawa tunaulizana na huyu mtu anaonionyesha ile taarifa ya watoto kupotea, au tunasema pengine labda ni hii, pengine ya kuwa pengine kuna hata wafugaji wa wanyama wengi, wengine wanatunza machatu, wengine wanatunza mamba. Unajiuliza ni mazingira gani ya mtoto kuweza kupotea na kuto kurudi moja kwa moja. Kwa naomba pia pamoja na mipango yetu tunaoifanya, mipango mbalimbali, tupate muda mwingi pia wa kuwatunza na kuwalinda watoto wetu. Lakini pamoja na kuyazungumza haya, ninao ujumbe wa moja kwa moja kwa watoto wetu wanaomaliza darasa la saba kwamba tumefika leo katika mahafali yenu. Hii ni alama, ni alama kwamba mmemaliza hatua moja, lakini mtambue kwamba tunao safari ndefu sana tunakwenda. Kwa hiyo mahafali haya yawasaidie tu kutambua kwamba hii ni alama au ni daraja la kuvuka kwenda kwingine. Na hiki mlichokipata hapa leo, mtambue kwamba kimepatikana kutokana na jitihada za kwenu nyinyi, jitihada za watu wanaowazunguka kama walimu, wazazi kwa kuwawezesha nyinyi msome kwa gharama zote mpaka mmefika hapo mlipo, lakini pia na nidhamu katika kila kitu unachokifanya. Kwa mtambue pia hata huko mbele tunakokwenda, mtatoka sasa hivi, wengine mtakwenda pengine vyuo, wengine mtakwenda pengine sekondari, lakini mkatambue kwamba huko kote kuna wadai nyinyi bidii na nidhamu. Bila nidhamu hakuna mafanikio. Kwa hiyo kama tunavyoadhimisha leo alama hii, mahafali yenu, na huko mbele pia mtamaliza hiyo hatua nyingine, itakuwa alama au itakuwa daraja na tena kwenda mahali pengine. Lakini mkumbuke kwamba bidii na nidhamu vyote ndio vitakavyowezesha nyinyi kufanikiwa katika hayo. Mwisho kabisa, wakati nataka kufunga, niendelee kuwashukuru wazazi wote kwa ushiriki wenu mahali hapa, kwa sababu bila nyinyi mafanikio haya kwa siku ya leo yasingekuwa hivi kama yalivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana katika hilo, lakini pia niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kuwasapoti watoto wetu, tuendelee kuwa karibu nao na kuwajengea maadili mema, ili kesho na kesho kutwa na wao wakawe wanajamii wema katika jamii yetu. Lakini pia niombe tutenge muda mwingi kwa watoto wetu, kuwajenga watoto wetu katika makuzi ambayo yatawafanya wawe katika kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu katika hilo ndipo ambapo tunapata jamii njema. Na mwisho kabisa, wakati nafunga, niseme kwamba inaweza ikawa pengine katika kuendelea na hii shughuli na katika kutekeleza hii shughuli ya mahafali yetu ya watoto hapa leo, kwa niaba ya kamati ya wazazi niseme wako pengine walioona kwamba mahafali haya, maandalizi haya na kila kilichofanyika hapa kiko chini ya matarajio yao. Basi katika hilo labda niombe samahani kama hilo limetokea. Lakini pia katika kila kuhudhuria kitu kimoja tunacho cha kujifunza. Tangu tumeanza mwanzo, wakati tunaangalia exhibition ya watoto, tumeangalia michezo mbalimbali, ngonjera na nyimbo, kipo kitu ambacho tumejifunza. Basi niseme kwa vile vizuri tulivyojifunza tuvichukue, tukaendelee kuwa mabalozi wa taasisi ya Mother of Mercy huko kwingine tunakokwenda. Na mwisho kabisa niwashukuruni sana, asanteni kwa haya machache au haya mengi niliyozungumza. Karibuni tena.